Vyombo vya habari vikiwa kama mhimili wa nne usio rasmi wa nchi vimeelezwa kuwa na mchango mkubwa katika kujenga amani na mshikamano uliopo nchini ikiwa vitazingatia kwa umakini mkubwa maadili ya tasnia hiyo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Baadhi ya nchi zilizoingia katika machafuko ya kisiasa yakiwemo yale ya kimbari nchini Rwanda, vyombo vya habari vya nchi hiyo vinatajwa kama moja ya vichocheo vilivyosababisha vita vya kikabila vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1994. Tanzania ikiwa moja ya nchi zilizoelezwa kuwa mstari wa mbele kwa kutoa wigo mpana kwa vyombo vya habari kufanya kazi zake kwa uhuru, wanahabari wake wameelezwa kuwa na changamoto kubwa ya kuepuka uchochezi unaoweza kuibua hisia za chuki baina ya. Tahadhari hiyo imetolewa jijini Arusha na baadhi ya wadau wa tasnia ya habari wakati wa harambee ya kuchangia uanzishwaji wa kituo cha Radio FM kinachotarajiwa kuanzisha hivi karibuni.
Kama unakuwa na chombo cha habari ni kujaribu kuweka hayo maadili yanayoleta amani, mshikamano. Mara nyingi tusipokuwa waangalifu tunaweza kuwa na habari ambazo zinaweza zikapoteza jamii, unaona, kutokuelekeza kwenye maadili mazuri. Unaona, wanaanza kuleta labda watu wanaanza kuandaa vipindi ambavyo vinaanza kuchochea uchochezi tuseme, kuleta matengano, kutoa amani, kuzua mambo ambayo yanaleta vurugu ndani ya mioyo ya watu, unaona. Lakini lengo kubwa pia, na ingekuwa bora zaidi kama vyombo vya habari vingeweza kujenga ndani ya nafsi za watu au maisha ya watu au ya mwanadamu, unaona, hiyo peace, amani katika maisha yao.
Mambo ya kuzingatia ni kwamba kuitumikia jamii katika mtizamo ulio sahihi, maadili ya uandishi wa habari, haki za binadamu ziheshimiwe, yani nikimaanisha ile privacy ya mtu. Si unajua tunatoa watu wa habari lazima ajue ni nini hasa. Alafu vile vile ni wakati gani habari hiyo itolewe. Kwa sababu ikiwa habari hii itatolewa inaweza kuwa nzuri, lakini ikitolewa inaweza kaleta labda vurugu au uchochezi au kitu fulani. Ni lazima ipimwe na itolewe pia na nani. Ndio maadili yenyewe ni nani.
Miongoni mwa wadau wa tasnia ya habari waliohudhuria harambee hiyo, Bwana Ama kwa upande wake anaona uanzishwaji wa kituo hicho kama fursa ya vijana ya ajira kwa vijana wengi wanaohitimu mafunzo yao katika shule mbalimbali za uandishi wa habari.
Kwa hiyo ninaona ni fursa nzuri kwa chuo kilichoko hapa ambacho sio tu kitalenga Wakristo, lakini kitafungua milango kwa tasnia ya habari na itatatua tatizo letu la ajira.
Katika harambee hiyo zaidi ya shilingi milioni 26 zikiwa ni fedha taslim na ahadi zilichangwa, ambapo takriban kiasi cha shilingi milioni 130 zinahitajika ili kukamilisha uanzishwaji wa kituo hicho kitakachokuwa chini ya taasisi ya habari maalum. Vyombo vya habari vimekuwa vikiongezeka siku hadi siku katika kupanua wigo kwa wananchi kuweza kuwapatia habari mbalimbali, lakini wito ni kwa vyombo vilivyopo na vitakavyoanzishwa kuweza kuzingatia maadili katika tasnia ya uandishi wa habari. Nikiripoti kutoka maeneo ya habari maalum, Fatma Shimwita, Arusha.
Mpendwa mtazamaji wa Star TV, baada ya ujumbe ufuatao tutakuletea habari za biashara na uchumi.